Atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Shula Ali. Ushuhuda wa kwanza, nilitafuta mtoto kwa muda wa miaka 7. Nimekuja hapa, nimekula keki, nimekanyaga mafuta na kuhudhuria kwenye maombi, sasa hivi ni mjamzito.
Mpigie Yesu makofi mengi kanisa. Wamama ongeza vigelegele vingi sana. Sema amina.
Ulitafuta mtoto kwa muda gani?
Muda wa miaka 7.
Miaka 7. Kwa hiyo baada ya kuja hapa na kula keki, sasa hivi wewe ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Na mapenzi yamerudi sasa moto moto.
Maana nimekuja hapa siku ya uzinduzi wa kadi ya partnership mwaka jana.
Ambayo
Tarehe 8, tarehe 7 si 8 ilikuwa ni uzinduzi wa partnership, ndo nimefika hapa.
tarehe 8.
Nimekula keki, nimekanyaga mafuta mpaka sasa hivi ni mjamzito.
Piga makofi popote pale ulipo.
Amina.
Ushuhuda mwingine, ukombozi wa ardhi huu wa juma ngapi? Jumanne juzi.
Ulileta udongo.
Nilileta udongo. Baada ya kumwaga udongo pale ninakofanyia biashara zangu na mdudu huyu hapo.
Hebu fungua tumuone. Ah! Mzima. Ulimpaka maji.
Nimeminia maji ya mfuniko mweupe. Maji ya mfuniko mweupe nikammiminizia, nikamwambia ushinde kwa jina la Yesu. Ndio huyo hapo huyo. Anatembea toka usiku Jumamosi usiku.
Akaanza kutoka manyoya
Anatoka manyoya.
baada ya kumnyunyizia maji ya mfuniko mweupe.
Kumnyunyizia maji ya mfuniko mweupe.
Wewe unaweza kuona kama ni kiumbe tu, hili ni jini limenaswa.
Amina.
Na wewe mchawi yoyote, jini lolote alilotuma kwenye mji wako linajigeuza kuwa kiumbe, kumbe ni jini, utakwenda kulifumania katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Lolote. Ndio. Ndio. Ehe. Yes.
Ngoja kwanza nimpe dawa. Unasikia harufu anayotoa? Anatoa kama ameoza. Unaona na nzi? Nzi ni wengi sana. Unaona nzi wale?
Ah, yes.
Lakini huyu mdudu ni kwamba ni mzima na ana harufu kali mno.
Yes. Amen.
Jini alikuwa kwenye biashara.
Kwenye biashara yangu, sehemu unaopikia biashara, nimechukua kadi ya partnership, napika biashara, nauza, wananiambia nimeteka kijiji, nimeteka mtaa. Sasa ndio hiyo nilipomwaga
Ile kadi ya partnership wanakuambia umeteka kijiji
kadi nimeteka kijiji na nimeteka mtaa kwa sababu nauza biashara.
kwa sababu ya wateja.
Kwa sababu ya wateja. Ndio sasa ndio hiyo juzi nikamkuta huyo mdudu hapo baada ya kumwaga ule udongo.
Kadi huku inafanya mambo yake. Kwa hiyo sasa hivi kijiji kizima kinakuja kwako.
Amina.
Kijiji kizima, yani hata kama nimechelewa kuanza wananisubiri.
Amina.